Hapo kati ya wale ambao walosema hatupeleki timu, ni kweli?
Eh?
Eh? Kwa nini?
Ya kweli hayo?
Kwa mambo alotufanyia nikasema hakuna kupeleka timu
Yapi hayo?
Kwa nini?
ya kutunyima si kuingia kule ndani kufanya mazoezi.
Hicho tu na mmegoma.
Hicho tu. Tumegoma na hatukwenda.
Ni kweli katika wale wazee wewe ulikuwepo Maboko katika ile gari? Eh?
Niko nyuma ya BM.
Nyuma ya BM.
Sasa mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini mle kwenye BM?
Nilikuwa nimewasindikiza wanangu wakafanya mazoezi.
Unataka uingie hadi ndani?
Nikaangalie.
Kwa Maboko hadi mashabiki mnakuwa mnaruhusiwa wa Simba kwenda kuangalia mazoezi ya kwa sababu wewe ni kiongozi wa Simba.
Mie ningeingia.
Upo kwenye kamati ya baraza la wazee?
Kamati ya roho mbaya kabisa.
Ya wewe. Pengine
Kwa timu yako ya Simba hii ambayo umeiona leo hii hapa katika mchezo wa CRDB dhidi ya TMT. Unataka kuniambia kwamba kesho ikitokea dabi irudiwe uko tayari?
Yaani tena niko tayari kabisa. Tena naiomba irudiwe hata kesho.
hata kesho Maboko, kwa ubora ambao umeonyeshwa leo hapa.
Unaomba irudi?
Yaani tena hapa huu mdogo, si unajua tena wanangu hao wengine wamefunga eh? Yani leo huu mdogo, lakini sasa tunangoja hiyo dabi naiomba irudiwe Ramadhani ikishaisha.
Ikiisha.
Ehe, ili watoto. Yaani leo kwanza hapa hawa TMA yenyewe hawa kwa sababu hawa watoto wamefunga wengine, lakini ilikuwa hapa wale sita.
Wale sita.
Yeah.
Kwa ndogo tatu hizo, tatu ndogo hizo.
Tatu hizo ndo yani ndogo kabisa ndo hizo tia maji tia maji tu, lakini ilibidi wale sita. Sema watoto wengine wanaswaumu mle, wana nani nani. Na leo mwanangu kidogo Mutale kanifurahisha. Ila leo alikuwa bahati ana.
Leo
Una ujumbe gani sasa kwa wapinzani wako?
Wapinzani wepi? Yanga. Yanga wasubiri kichapo chao kipo pale pale.
Pale pale.
Yani fimbo ziko pale pale.
Maboko nilikuona ni mmoja wapo kati ya mashabiki wa Simba ambao katika ile dabi ya siku ya Jumamosi ulikuwa umeumia sana kwa Yanga.
Yani ile dabi kuvunjika.
Kuvunjika.
Yani roho yangu iliuma, ikabidi niwe sikuamini kwanza, nikasema lazima na mimi nifike pale uwanjani ili nikahakikishe, na kweli nimehakikisha, nikakuta dabi hamna.
Nilikuwa nakuona unazunguka zunguka tu.
Roho yangu iliniuma sana.
Ulipata stress.
Silesi usipime, mpaka leo bado nina silesi.
We.
Ila yani silesi nilikuwa nazo kibao, ila leo kidogo silesi zangu zimepungua kwa kipozeo cha leo hichi cha kuwapiga wao watoto kidogo, naona alhamdulillah.
Silesi ulipata nyingi sana.
Umesema umemkubali Mutale hapa.
Yaani leo nimemuona mwanangu kwa kweli kajitahidi, sema bahati alikuwa hana. Ila nitamchukua nimpeleke kwa Mwamposa akamuombe. Maana kazidi kudondoka dondoka.
Kama Ateba alivyoombewa.
Kazidi kudondoka dondoka sana. Kwa hiyo nitafanya mpango, nimtafute nimchukue nimpeleke kwa Mwamposa, akienda kuombewa ataweza yule.
Atabadilika lakini Maboko. Kama Ateba alivyoombewa.
Wewe si unamuona anavyozunguka zunguka. Akienda kwa Mwamposa kuzunguka yote itaisha hiyo.
Mchawi maombi tu.
Sasa labda tumalizie kitu kimoja Maboko.
Maombi.
Neno lako kwa wanayanga wote kuelekea dabi inayokuja. Tarehe haijapangwa. Unataka kuambia nini wanayanga?
Nataka kuambia wasiogope, waje, na kama mazoezi tutataka kufanya tena kama tulivyofanya tipu hii, wasituzuie. Na kama tulivyofanya tipu hii, wasituzuie, kwa sababu wakituzuia tu tunajua wanatuogopa tena.
Kama nini?
Watu wache tufanye mazoezi, tuchapane nao, na kichapo anacho Bakola bado zinawasubiri.
Ngapi kwa haraka haraka Maboko?
Kwa unataka
Kwa ile Yanga sasa hivi.
Nikitaja kuna wachai wengi watayapunguza, ila
Utatoa kodi eh?
Maboko, mimi swali langu ni kwamba endapo ikija ikipangwa bodi ya ligi tarehe ya kucheza hiyo mechi ya dabi, ni kwamba mtaenda kufanya mazoezi kama vile mlivyoenda usiku, mtaenda na magari ya BM nini?
nayajua mimi. Kwani sisi tulienda usiku? Hatujaenda usiku,
Ile ilikuwa saa ngapi?
Ile ilikuwa saa ngapi Maboko?
hatujaenda na magari. Ile nikwambieni, mida ile waliofika ilikuwa ni foleni barabarani ndio iliyowachelewesha kufika saa 1, lakini hawakupanga kwenda muda huo.
Lakini
Siku ile ilikuwa ni siku ya foleni ya magari barabarani.
Kwa nini ilikuwa mmeenda saa ngapi Maboko?
Sasa hata wamekuja kuona ma BM, sijui wameona gari gani, oh mara tumeona mbuzi, tumeona kondoo, tumeona mbwa. Sasa mimi naambia kama waliona tuna mbuzi, wangewachukua wale mbuzi wawachinje wale supu, si wamezoea kula supu wale. Sasa wangewachukua mbuzi wangewachinja wale supu. Sasa wanaona mbuzi, kwa nini wasiwachukue eh? Wao wameona mbuzi. Mimi hata mimi niende sehemu eti mtu anijie na kuku au mbuzi aje naye pale nilipo mimi, namchukua.
Umwachi hivi hivi.
Sasa wao kwa nini hawakumchukua yule mbuzi au kondoo? Ni waongo, waoga, waliogopa.
kumbe mbuzi hazikuwepo pale.
Kulikuwa hamna mbuzi, hamna kondoo wala hamna kuku.
Wala BM haikuwepo.
Uoga, BM ilikuwa inapita njia, uoga wao.
Ambao ulikuwepo wewe.
Ambapo ndio ilikuwa
Ambao ndio ulikuwepo wewe.
BM ilikuwa inapita njia inatoka Morogoro.
Ulikuwepo wewe hiyo.
BM ilikuwa inapita njia tu.
inatoka Morogoro inaenda Taifa lakini.
Yani ile ilikuwa ya Lindi ile, sasa inaondoka kwenda kupandisha abiria. Sasa hao kuiona, oh, wamekuja na BM, wamekuja na wazee. Wazee hao tumewatoa wapi sisi? Timu yetu haina wazee.
Ina vijana kama nyie.
Nasikia kwa umevaa kanzu kwenye BM.